Naomba nikuulize kitu. So una mpango wa kutia huruma hadi lini? Nataka tukujua tunakuonea huruma hadi lini? Au walikuonea? Ah, alikutapeli. Okay. Ah, ulimpenda sana, mmetoka mbali, sasa amekuacha yani. Eh, afu amebaki na kila kitu. Okay. Mkae kazi umeitafuta kwa tabu kweli kweli, afu sasa hivi unaonewa. Okay. So nataka kujua tutakuhurumia hadi lini? Do you have a plan jinsi ya kutoka kwenye hiyo hali ulionayo na kuanza kuwa strong? Ah, hauna. Okay. Unategemea tu uendelee kutia huruma. Ushasikia ule msemo wa the winner takes it all, eh? Ukitia huruma unafaidika nini zaidi ya kumpa yule furaha? Situation uliopo tayari inatia huruma, huna haja ya kujiongezea huruma tena zaidi. The only thing ambacho sasa hivi unatakiwa kufanya ni kukaza. Haimaanishi usiwe na emotions za binadamu. Ninachomaanisha ni kwamba subiri ufike nyumbani, jifungie ndani, feel emotions zote, lia, fanya nini, but as long as ukitoka ndani and you're facing your problem, you face it with pride. You face it with pride and confidence. Wewe unajiamini? Yes, umepitia vitu vingi sana, umetoka mbali sana. Why do you think hicho ambacho unakipitia sasa hivi huwezi kukipita? Why? Ukitaka huruma, ukitaka all the sad songs, subiri ufike nyumbani. But as long as you're facing your problem, put that shit aside. Be confident. Kama ni watu, kama ni tatizo lenyewe, kama ni nini, face it with confidence. People are bold. Na ndio maana wenye navyo wanaongezewa. Mtu ana confidence ya kwamba okay, I have a problem but I can face it. Sina muda wa kutia huruma. Hmm? Mi nafikisha tu ujumbe.